Riggy G, nimerudi tena.
Karibu nyumbani.
Haya, juu umenikaribisha hii mwaka, kuna kazi na mimi nataka kazi.
Iko kazi mingi sana inaendelea.
Kila mtu ako na kazi.
Umesema kazi ni mingi inaendelea. Kama mimi saa hii niko na bunduki na siko kazi na mimi si askari.
Alikuwa na bunduki, alikuwa na risasi zote.
Wewe bunduki kama hapana askari, hakuna haja ukuwe naye.
Na ni kwa nini nisikuwe nayo na mimi naweza kuwa askari?
Bunduki ni askari.
Kwa hivyo mimi sifai kuwa na bunduki juu mimi sio askari.
Ndio.
Na nikikuwa nayo?
Si rais alisema mambo ni ngapi?
Alikuwa amesema tatu, lakini hiyo ni propaganda.
Kama wewe ni mwizi ya ng'ombe, mambo ni matatu.
Wewe ulikubali kuambia wananchi hivyo, kwani wahitaji tena?
Mimi nahitaji tu maombi yenu. Tumekubaliana?
Hatujakubaliana kwa sababu unahitaji tu maombi yetu na hujapunguza kila kitu. Kwani shida ni nini?
Shida ni sisi.
Shida ni wewe, unafaa upunguze mafuta.
Bei ya mafuta itakuja chini.
Si ati wakati tunaleta malalamishi tunapunguza bei ya vitu.
Nawaambia tena, mwezi ujao bei ya mafuta itakuja chini.
Mbona mafuta ilikuwa imepanda hivyo na saa hii inapunguka?
Kulipa madeni.
Ai. Kwa hivyo ni sisi tunalipa madeni na sio sisi tulikopa.
Eh?
Kwani hiyo deni tunalipanga kila siku kila siku? Kwani hiyo deni ni ya mwaka gani?
Miaka 20.
Miaka 20. Na mahali hiyo deni imekuja ikakuwa kubwa, imekuja kuwa kubwa mwaka gani?
2017.
Siwezi kuamini kama sijauliza Moses Kuria. Moses Kuria, hiyo deni imekuwa kubwa mwaka gani?
Mwaka wa 2017.
Sawa, hapo nimeamini. Riggy G, hapa unaonaje? Si wewe ndio tuliweka ukiwa mdogo wetu, si tutetee?
Mimi nilisema pale Kasarani, watu wakasema mimi ni mjeuri.
Ulisema kweli?
Ndio.
Haya, ulisemaje?
Mlipanda lazima mvune.
Haya, hata kama ni kupanda tulipanda. Na kwani tulipanda mahali hakuna mchanga?
Hakuna makosa.
Kuna makosa hapo. Hakuna kitu inaweza mea bila mchanga. Ni kama tulipanda mahidi tunavuna maharagwe.
Ulisikia wapi?
Huwezi panda mahindi uvune maharagwe.
Hapo mimi sikudanganyi, nakwambia ukweli.
Lakini sio maneno imeisha.
Hiyo maneno haijaisha mpaka uniambie ni wewe utaongoza 2027.
Mimi mwenyewe ndio nitaongoza.
Ulisikia wapi?
So mawaidha yenu ni mzuri, lakini mimi pia niko na mpango.
Hakuna mpango hapo. Chelewa chelewa utapata mtoto si wako.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari.